Shalom, shalom. Na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema ambao tunazidi kujifunza kuhusu utakatifu. Tunazidi kujiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Wale watakaoamini maneno ya utakatifu na kuyatii na kuyafuata wataokolewa, bali wasioamini watahukumiwa. Kwa kuwa Mungu ni imani. Naye Mungu ni imani inayokaa ndani ya wanadamu. Mungu ni tumaini. Mungu ni mambo mawili. Mungu ni imani, Mungu ni tumaini. Kwa hiyo Mungu ni imani ya kwamba yote ninayo yajifunza kutoka kwenye maandiko matakatifu yatatukia kwenye mwili wangu na nitaishi Biblia. Hiyo ndo Mungu ni imani. Maana maandiko yanasema imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Mungu. Ina maana kwamba neno la Mungu ndio imani, maana ukilisikiliza sana unakuwa na imani. Imani ni neno la Mungu kutokea juu ya miili ya wanadamu. Imani ni mapenzi ya Mungu kutimia juu yako. Hiyo ndio maana ya imani. Ndio maana imani huja, haiji kwa kusikia na kusikia neno ambalo limetoka ndani ya vinywa vya manabii wa uongo, ama neno ambalo limetoka ndani ya vinywa vya watumishi wasioenenda na mapenzi ya Mungu. Yaani neno imani ni kusikia na kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu hili ni neno ambalo limetoka ndani ya kinywa cha Mungu. Kinywa cha Mungu ni nini? Ni Roho Mtakatifu aliye ndani ya mwili wa mtumishi akihubiri. Sasa hicho ndio kinywa cha Mungu kinatamka. Imani ni mafundisho yanayotoka ndani ya mwana wa Mungu, ama wale waliompokea mwana wa Mungu wakiwafundisheni. Haleluya. Na tumaini, Paulo anasema tukiwa wote na tumaini lile lile. Inamaanisha kwamba tumaini letu liwe moja, ya kwamba baada ya mauti haya nitauona uzima wa milele. Tumaini letu liwe lile moja, ya kwamba Kristo atanitosha zaidi ya yote. Yaani licha ya yote, mambo yote yanayoenenda duniani, licha ya taabu na dhiki za dunia, Kristo atanitosha. Paulo anasema nalimuomba Mungu mara kadhaa niondolee huu mwiba, akaniambia neema yangu ya kutosha. Haleluya. Kwa hiyo neema ya Mungu ikisha kutosha maishani mwako, utaona kuna kuridhika. Utaona kuna utakatifu na kuridhika. Utaona ya kwamba unapambana sana kumpendeza Mungu wala sio wanadamu. Haleluya. Maana kumpendeza mwanadamu, mwanadamu hawezi akakufurahia kila siku. Lakini ukimpendeza Mungu utapata thawabu ya uzima wa milele. Maana ukimpendeza mwanadamu itakulazimu umefanya matendo ya mwili. Matendo ya mwili ni dhahiri, ni kila namna ya mambo ya dunia. Haleluya, glory masi. Na kumfuata Mungu ni tofauti na kuwafuata watumishi wa Mungu. Kwa sababu kuna watu wanamtumikia tu Mungu lakini hawayajui mapenzi ya Mungu. Haleluya. Nitakusomea kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu 5 kuanzia 18. Maandiko yanasema, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Kuna mambo matatu ambayo yaliwaudhi sana makanisa ya Israeli na Wakristo ama Mafarisayo wa Israeli. Ni mambo matatu. Jambo la kwanza, Kristo alivunja Sabato. Sabato ni nini? Sabato ni moja kati ya sheria nyingi zilizo katika Torati. Sabato ni Torati. Kwa hiyo alivunja Sabato na pia alimuita Mungu baba yake. Yaani ina maana yeye alisema ni mwana wa Mungu. Alafu la mwisho, Kristo alijifanya sawa na Mungu. Hayo ndio mambo matatu ambayo yaliwaudhi sana Mafarisayo. Maandiko yanasema basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, Bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Yaani aliwaambia, alimuita Mungu baba yake. Inamaanisha alisema mimi ni mwana wa Mungu. Alafu alijifanya sawa na Mungu. Inamaanisha alisema mimi na uwezo wa kusamehe dhambi. Ndio maana aliposema alisema hamna, ana kufuru. Maana alisema Baba amempa mwana uwezo wa kusamehe dhambi. Haleluya. Kwa hiyo alijifanya sawa na Mungu. Naonyesha aliwaambia mimi ni Mungu katika mwili. Alihubiri kwenye namna ya uungu. Ni kwa sababu kitu kimoja ambacho kanisa alielewi ni unabii. Hawakuelewa kwamba unabii wa Kristo, Kristo ndiye Mungu katika mwili. Yaani Mungu aliyevua utukufu ni Kristo.